Wanawake kwa dunia ambao tuko sasa hivi, wengi wanawake wanapenda maisha mazuri, lakini si watu wa kutafuta wenyewe pesa zao kwa njia halali, wanatafuta shortcut.
Wanataka wapewe. Na shortcut yenyewe ndio hiyo.
Shortcut, kujiingiza kwenye wanaume tofauti, kujiingiza kwenye mahusiano na watu tofauti.
Wanaume zaidi ya watatu. Wengi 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 wengi.
Kwa hiyo unakuta anatumika huku na huku na huku ili akusanye, lakini wakati unakusanya unashiriki na huyu na huyu na huyu, unajua nini kingine ambacho unakiokota huko?
Ana huku na huku.
Basi Wambura ndio yuko hapa leo na atatuambia na kutufundisha.
Nuksi atatuambia.
Karibu sana Wambura.
Asante sana Kinara, asante sana Umi.
Habari za majukumu?
Nuru na baraka tunasema.
Ndio.
Mapenzi yanarani dunia, ametuambia mfalme.
Mfalme Kiba.
Ndio. Yanaumiza, yanakuzungusha kichwa, hayakupi utulivu.
Haya, hapana. Sasa sijui nataka nianzie wapi, patamu hapo, topic kubwa hii.
Sisi tunataka pale ambapo je, ni kweli yani unapokuwa unashiriki ukweli ni kwamba unapokuwa unashiriki na mwanaume zaidi ya mmoja unaweza ukabeba hizo nuksi ama hizo roho chafu, na kama unazibeba, unazibeba kwa namna gani na nini kinatakiwa kifanyike baada ya kuwa umeshazibeba hizo nuksi na hizo roho chafu?
Kwanza ukweli we uko wapi?
Okay, Umi, utanisaidia kufafanua nyota na roho, eh? Kwa sababu tunasema Waswahili kwa majirani tunasema nyota inatumika, nyota inafifia.
Haya, nafafanuaje hiyo nyota?
Haya, kwanza kabisa sisi ni nishati. Huo ndo msingi wa elimu ya spirituality, yoga na meditation, kwamba sisi ni umeme ama nishati ama energy. Na energy yenyewe hii ni energy ya kuumba. Sio tu energy, ni umeme wa uumbaji. Kama tulivyoanza huko nyuma, tunatumia akili zetu kuumba vitu, kuumba maisha, biashara, mahusiano, masomo na kadhalika. Kwa sisi ni nishati. Kwa lugha kabisa ya kimajirani ya tuelewane, sisi ni energy, nishati. Halafu maisha yapo katika roho, spirituality, yani maisha ni spirituality. Maisha ni spiritual, ni energy, ni mfumo wa kiroho. Kabla hujaviona vitu katika mfumo huu wa mwili, yani maumbo, gari, asante Kinara.
Au macho ya kawaida sisi tunasema.
Kabla hujaviona vitu katika macho, tayari vinaumbika katika ulimwengu usioonekana na macho, ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema mahusiano ni kubadilishana kwa ile nishati. Kwanza kabisa ni kubadilishana ile nishati. Unapokutana na mtu mmoja, mtanisaidia lugha nzuri hapa.
Hivyo hivyo ushaelewe kwa hivyo sema unapokutana tu tushaelewa.
Unapokutana na mtu mmoja tayari mnabadilishana nishati ya uumbaji. Sisi ni nishati ya kuumba. Kwa tunapokutana mimi na mwingine kimwili, tayari tunabadilishana ile nishati ya uumbaji. Sasa inategemea zaidi wewe unayekutana na mimi umebeba nishati ya namna gani, ya vitu gani, na mimi nimebeba nishati ya vitu gani.
Hapo sasa.
Labda mimi Wambura kama nimebeba nishati ya roho mbaya, chuki, kiburi, mauaji, urogi, nuksi, basi zile nishati zinakuja kwako wewe ninayekutana naye kimwili.
Serious?
Ni kubwa kiasi hicho.
Tunabadilishana nishati. Na kama wewe umebeba nishati zenye hirizi, uchawi, uganga, nuksi, roho mbaya, mikosi, basi pia ile nishati yako tunapokutana kimwili inakuja kwangu.
Shishi. Na kama mtu amebeba nishati za utajiri, miji hela sasa.
Hilo nalo neno ume. Toka uanze kufanya jirani leo ndo muongea point.
Vitu muhimu wewe. Nishati za utajiri,
Nishati za neema na baraka.
Hata usiangalie upande negative tu.
mihela. Yani mtu anabeba nishati ile, mtu anakuwa tu ni kiongozi. Yani unajua sasa nikuelezeje?
Tumekuelewa.
Nilikwambia unisaidie kufafanua nyota.
Hebu tuendelee sasa hapo.
Kwamba kuna mwingine ana nyota hiyo ya utajiri, ya baraka, ya uongozi.
Na hiyo ukikutana naye
Sasa wewe ambaye unakutana, wewe mwenye hii nyota ya baraka na uongozi na utajiri, unapokutana mwenzi wako kimwili, inategemea yule unayekutana naye kimwili amebeba nishati ya namna gani katika nyota yake.
Ya aina gani? Okay.
Kama umebeba nishati ya utajiri na uongozi na baraka, Yule mwenzio kwa kutana naye kimwili amebeba nishati ya mauti, umaskini, dhiki, kafara.
Ya uchawi. Ai.
Wewe unazibeba zile kwa sababu nyota yako ni safi.
Ndio hayo unaambiwa nilitembea na mwanamke nikakutana na nuksi, mambo yangu akaenda vibaya. Si ndio maana yake?
Ndo hiyo sasa kwamba
Okay.
Mbona unakaa mbali ya kuhusu
wewe
Au mwenzetu una nishati safi ulioibeba.
mwenzangu?
Au umebeba nishati safi, tuambiane na.
kwamba tunabadilishana energy hapa. Hapa nishati zinabadilishana.
Okay.
Mimi nimebeba nishati ya utajiri, baraka na uongozi. Alafu nakutana kimwili na mwanamke ambaye amebeba nishati ya mauti, umaskini, dhiki, karma za visasi. Basi mimi nampa ile ya kwangu ya utajiri na uongozi,
Yeye anakupa ya kwako ambayo ni chafu sasa.
yeye ananipa ile ya kwake ni chafu sasa, ya giza, ya ushetani. Kwa hiyo tunabadilishana. Mimi mambo yangu huku yanaanza kuwa mabaya taratibu taratibu. Yeye mambo yake yule mwanamke ambaye amebeba nishati yangu ya utajiri na uongozi yanaanza kuwa mazuri.
Anachukua ya kwako.
Tunabadilishana tu.
Haya, kinara wa kwako yukoje?
Hapa ni biashara tu.
Naye sasa,
Ndio niko tuanze kuulizana wenyewe kwa wenyewe kwanza hapa kabla hatujaendelea na majirani huko nje.
naye shoga yangu,
Haya, mwenzangu vipi wa kwako?
sina
Umebeba nishati safi au ndo tena unahangaika na dunia?
mambo mvurugano. Ushasikia chipsi vuruga?
Labda tuulize jirani kule.
Na vipi? Wewe umebeba hiyo nishati safi, mwenzetu wa kwako yukoje? Au mambo mvurugano kama chipsi vuruga Maria?
Kashindwa hata kujibu kwa sababu kigugumizi.
Bado sijaelewa somo vizuri. Nitajibu baadaye.
Tuendelee.
Somo ni kwamba somo ni kwamba sisi ni nishati.
Taelewa.
Binadamu wawili wanapokutana wanabadilishana nishati. Nishati za kiroho. Mimi mwanamume inawezekana nishati zangu za nuru, baraka, utajiri na uongozi na kadhalika. Wewe mwanamke nishati zako ni za mauti, vifo, uchawi, roho mbaya, visasi, nuksi na kadhalika.
Mauti, uchawi.
Tunapokutana kimwili tu tunabadilishana. Ile ni biashara ya kiroho.
Ndio tukauliza vipi wewe kwa upande wako hayo?
Sawa. Kwa sasa hapo yani nijibie.
Wewe ndio useme huyo uliye naye vipi?
Yaani unakuta wakati mwingine si mmoja kwenye tembea tembea yako ulikuwa na huyu na huyu na huyu, kwa umezibeba.
Na huyu na huyu na huyu na huyu.
Baada ya siku unakuja kushangaa, mbona vitu vyangu haviendi, labda nuru yangu inapotea nini, kumbe kuna vitu umevichukua huku na huku na huku ambavyo ni vibaya.
Mambo yanabuma, vitu vinakuwa vibaya. Maana unapoteza mpaka nuru ya ngozi. Watu wanakuambia wewe, yani umepoteza nuru, hana hata nuru.
Mwenzangu mgonjwa huyu, kumbe sio mgonjwa maskini.
Vipi?
Mi naona mambo yangu yananiendea.
Asema ukweli.
Kwa sasa wallahi naona
Yola hiyo.
yananiendea vizuri.
Bwana Abdurrahmani, endelea kufanya kazi nzuri.
Kwa sasa sijajua hapo ni mimi ndo nakuwa na hiyo au mwenzangu ndo amenipa.
Labda wewe umepewa na wewe mwenza wako. Maana mwenza wako kama akiwa nayo safi na maana wewe unayo chafu, na maana wewe unachukua ya kwake, afu wewe ile ya kwako chafu ndio unampa mwenzi. Sasa mwenzako mambo yake yanaenda vizuri.
Mbona nasema ya kwangu chafu? Kwani eti subiri kwanza.
Yaani nimetolea mfano, ngoja.
Kwani haiwezekani tukawa wote tuna nyota nzuri then tukawa wote tuna mambo yetu yanaenda vizuri?
Inawezekana. Inawezekana.
Makenda.
Inawezekana.
Mwenzako.
Lakini haya madhara ambayo huwa tunayabeba kupitia hizi nishati pale ambapo tunakutana na watu tofauti, tunapokuwa kwenye mahusiano ya mapenzi, madhara yake huwa yanaonekana baada ya muda gani?
Madhara yanaonekana kutokana na nguvu ulionayo.
Okay.
Wengine ni hapo hapo. Mwingine unakuta anaenda kufanya mpango, labda kuna dili ya biashara.
Nilikwambia.
Anapita kando huku, anachukua kimoja for the road. Akifika tu kwenye mkutano, mambo yote yamevurugika. Hata dili anakosa. Kutokana na labda alikuwa amebeba vitu vingi visafi na kile kimoja alichoenda kukichukua kwa mwanadada fulani au mwanakaka fulani, kumbe ni uchafu mkubwa unaozidi vingine vyote hivi.
Du.
Kwa hiyo ukaenda kwenye mkutano, mkutano umebuma, dili haziendi. Ama ukiwa njiani gari inapata ajali. Ukiwa njiani unapata mkosi, tunapigiwa simu, unavurugikiwa.
Mikosi tu. Mara sijui nani amefariki, mara sijui kuna mgonjwa sana.
Nani amefariki? Ndio maana ukishafika Kitonga, ukapanda mlima wako kwenye ile shughuli ile ya baba na mama, ukafika Kitonga, wako unajisikiaje? Umedhoofika, umechoka, huna tahamu ya chakula ya nini, kila kitu kimekata. Kwa ile nguvu ya uzalishaji tayari umekwisha iharibu. Kwanza umeiharibu, pili, yawezekana yule uliyokutana naye ana nishati chafu yenye mauti na uharibifu. Amekuambukiza ile nishati haraka, wewe ukiwa njiani kwenda kufanya mpango, interview ya kazi inabuma.
Hatari. Tunaanza kuogopa sasa.
Unasema nimerogwa.
Na hapo uliposema kwenye mauti, nimewahi kusikia pia kuna watu wana aina hiyo ya roho za mauti, yani kwamba Akiwa na mtu baada ya mtu ule atafariki, akiwa na mtu mwingine au wanawake.
Anakufa. Yaani wanaume hata 6 wanaweza wakafa au wanawake.
Hiyo ni kweli pia.
Kweli kabisa, kwa sababu tunabeba roho tulizorithi wakati mwingine. Tumerithi hii nishati sio ya kwako peke yako. Sisi tunabeba nishati ambazo tumetoka nazo kwa mababu na mabibi na mabibi. Mpaka leo bado tunazo. Kwa kama zile nishati zilikuwa za mauti, basi mimi na wewe tunazo za mauti mpaka leo. Tunaokutana nao wanazidi kuporomoka, wanazidi kufa. Na sio kufa tu kwa binadamu, mauti hadi ya kufa kwa biashara. Unaweza kukutana na mtu kimwili, biashara yake inakufa. Na haya ndio nimeona sana kwa kina dada wengi, by the way.
Maua yananyauka.
Yes. Kwa kina dada unakuta kabisa ni ana biashara yake, duka lake la saluni, sijui vipodozi ama la nguo, yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Anakutana na mwanakaka ana hela. Yeye hajui zile hela kazipata wapi. Kumbe zile hela kazipata kwa dhuluma, kwa chuki, kwa mauti labda, kwa kusengenya, kwa njia zote zile. Wanaume tunatafuta katika njia nyingi sana.
Ambazo ni za hatari pia.
Kwa hiyo yule anakupa ile hela, tayari anakupa ile nishati. Ile hela peke yake ni nishati aliyoivuna kule.
No. Hey.
Alafu mwanadada anapokutana naye kimwili, anabeba zile roho. Mwanadada anashangaa biashara inaanza kuharibika.
Wambura utatuua.
Nakwambia, kwa sababu ile hela nafikiri imetoka wapi?
Biashara imekuwa ngumu.
Wambura utatuua.
Ile hela ni roho. Pesa ni nishati.
Do.
Na ile pesa ilipotoka, yes, karibu.
Mimi nachanganya hapa. Hivi nyota na hiyo nishati ni tofauti? Yaani nasema ana nyota mbaya yule au ana nyota ya nini?
Unataka kusema kitu?
Nadhani ni tofauti.
Mimi nataka ufafanue.
Nyota tuseme ni ile nishati imefunikwa sehemu, kwa sababu nyota ni kama roho.
Okay.
Kwa ile nishati ile ndio tunasema nyota. Ile nishati ulionayo, una nishati ya kung'aa, nishati ya bahati, una nishati ya mikosi ama nuksi, vitu kama hivyo. Kwa nishati ndio hiyo roho, ndio hiyo nyota.
Okay, sawa.
Yes.
Na naweza nikamjua mtu ambaye ana nishati mbaya pale ambapo naanza naye mahusiano.
Shiriki naye.
Maanake mpaka kushiriki wakati mwingine kunaanza kutengenezeka urafiki ama mahusiano na mambo yanafuata, japo kuna wengine mambo yanatokea leo leo tu
Bwana, pakubwa hapo. Wewe unataka hela.
na pazito.
Wewe unataka hela, mimi nataka mambo.
Mambo mabadiliko kama ulivyosema
Mabadilishano.
Biashara.
ni barter trade hiyo.
Ni biashara ya kiroho hiyo. Kwa kila mmoja anakutana na haraka zake hapo.
Hatari.
Sasa kumjua mtu lazima uamke kiroho.
Okay. Kivipi?
Sio hivi hivi tu. Kwa sababu kuamka kiroho, yes, ni kuacha kwanza, kuacha tamaa, kutokuwa na tamaa, kuona mbali, kuwa na malengo ya kimaisha, kujitambua, kujipenda, kujithamini kwamba wewe ni nishati ya Mungu aliye hai tayari.
Kiroho tunaamkaje Wambura? Nishati safi.
Nishati safi. Na hiyo ina njia zake za kuishi. Vitu kama yoga, meditation, tushasema huko nyuma, journaling, kwenda kwenye nature, kusali sana labda, ibada na kadhalika, kusaidia na zaka, vitu kama hivyo. Lakini kama hujitambui kiroho, wewe utafunikwa na nguvu ya giza kila wakati. Nguvu ya tamaha, nguvu ya haraka, nguvu ya kupata, nguvu ya hamu, nguvu ya utamu. Kwa sababu kuna mtego wa utamu, mtego wa haraka. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vimetushika sana watu wengi. Haraka haraka, utamu kwanza, raha kwanza, kuenjoy kwanza, vibe kwanza. Basi hapo hujaamka kiroho, sio rahisi kutambua. Kwa hiyo unajikuta tayari umeingia kwenye mahusiano na umeingia kimwili na mtu bila kujua. Lakini ukiwa kiroho, hizi ishara zote unaziona kwamba mbona hii haraka? Huyu ametoka wapi? Huyu thamani yake nini? Mimi thamani yangu nini? Mbona kuna tamaa ya pesa ndani yangu? Mbona kuna tamaa ya kupata? Hivyo vitu vyote vinakuja katika ufahamu wako endapo umeamka kiroho. Kwa kuamka, kutambua huyu mtu amebeba roho gani, lazima umeamka kiroho. Bila kuamka kiroho, ndugu yangu, swaga twende.
Mambo ni magumu.
Na pia inawezekano labda mtu ana mahusiano na mtu wake, lakini mtu wake pia ana mahusiano na mtu mwingine. So kuna uwezekano akazichukua kule hizo energy akakuletea wewe bila wewe kuhusiana na yule mtu mwingine.
Dada yangu, cheni iko pale pale, mnyororo ni ule ule.
Mzunguko.
Yaani kama nikiwa na huyu, nikiwa na huyu, wako watatu, basi katika wote watatu wale nabeba roho zao zote.
Kuna dada mmoja hivi ashakune
Cocktail hiyo.
Cocktail kwa kweli.
cocktail, yes.
Na mocktail.
Huyu kwa mfano wa kwanza amebeba roho za mauti, kufa kwa biashara, kufa kwa watu, kufa kwa fursa na maisha. Huyu amebeba roho zake ni za uswahilini tu, chuki, dharau, kiburi, roho mbaya, vigodoro.
Vigodoro.
Na huyu mwingine amebeba roho za mafanikio, biashara na nuru, unaelewa? Kwa huyu labda huyu niliye naye ndo mwenye hii roho safi, mwenye hii nyota safi. Basi inaharibika na zile nyota zingine za watu wawili wale.
Ulikuwa unasema kuna dada mmoja aliwahi kuku.
Yeah, kuna dada mmoja bwana ashawahi kuwa na bosi, mtu wa madini. Siku ya kwanza tu dada alipokutana na huyu bosi wa madini, katua 500,000 kwanza.
Akachanganyikiwa.
Kajua si ndo mambo ndo haya.
Mambo hayapendayo.
Akamwacha kijana wake aliyekuwa naye anahangaika naye kimaisha.
Sawa.
Aha.
Kwani unafikiri hata miezi 6 ilipita? Siku ya kwanza tu anakutana na yule mzee. Mzee ana pesa, ana mali, lakini hajulikani ana mke, hajulikani kama ana watoto.
Anamspoil au hana.
Yeye ni mzee wa kula vibe na raha tu.
Bata.
Kuanzia siku hiyo mpaka leo tunapozungumza hapa Crown FM, bado huyu dada mimi namsaidia sana kujitibu roho za yule mzee.
Du.
Miaka kama 3 imepita sasa. Na nikamwambia kabisa, wewe umebeba roho. Anakwambia siku ya kwanza nilipokutana na yule mzee kimwili tu, kwanza nianza kuhisi vitu vinatembea kwenye mwili wangu.
Mungu wangu.
Nikilala usiku naota ndoto kama nakabwa. Naona kama watu wamesimamia mbele yangu. Nikitembea na kuwa na hofu na mashaka. Na anakwambia ilifika wakati nikachukua ile pesa, siku mamake alikuwa anauza chipsi mtaani. Siku alipochukua ile pesa tu na kumjengea mamake kibanda cha chipsi pale, yule mzee akakata mawasiliano na yule binti.
Kwa nini?
Kwa sababu umefanya maendeleo na zile roho za ulizopewa wewe ni roho za mauti, kunyong'onyea, kufilisi, kushindwa, kunyong'onyea, maradhi.
Si imefanya maendeleo. Ufilisi, mufilisi.
Alafu umechukua ile umeenda kufanya maendeleo kwa mama yako siku ya kwanza tu mpaka
Unakiuka maagano.
Hivi inawezekana kweli Wambura ukawa na mtu wa namna hiyo alafu ukajikuta nakupa hela nyingi lakini huna maendeleo yote ambayo unayafanya?
unakuka magari. Wewe unapewa hela nyingi.
Mimi nimeuliza tu. Wambura, mbona hivyo nataka tuanze kutoleana siri sasa, eh?
Tugawane hizo roho.
Kawa mpole.
Tugawane hizo roho.
Kwa sababu haya mambo ambayo nanielezea ni yamenivuruga, unajaribu kujitathmini. Kila nikijitathmini
Baki njia kuu dada.
Anapewa hela nyingi lakini anaona maendeleo.
naona sio mimi nimeuliza kwa niaba ya watu wengine.
Sio wewe.
Kuna wale wengine ambao nakutana nao nakwambia mimi kweli ananipa hela nyingi nikitaka hata milioni, milioni 2, lakini sioni cha maana ambacho ninachofanya. Nikimwambia swala kunijengea nyumba hanijengei. Nikimwambia sijui nataka nini, yeye anataka tu mimi niwepo, lakini nikiomba hela ananipa. Mtu anaenda saluni analipa labda 500,000.
Ndio.
Saluni tu, masuala ya nywele tu na kucha. Yaani kila kitu unapewa.
Tena hiyo ni kufanyiwa installation na nini.
Ila maendeleo,
Tayari bado ameenda na lile wigi lake la milioni 2.
Ndio.
Lakini yale maendeleo, kusema maendeleo, na once akisema tu anataka kutoka afanye maendeleo, ni ugomvi, vurugu, mechi mtindo mmoja, anaambiwa unadanganywa. Yaani mambo yanakuwa ni mvurugiko kwa kweli.
Kuna njia mbili. Kuna hii kinala kitu usisahau, utaniuliza baadaye. Wakina mama wengi hawafiki Kitonga. Kule mlimani kule, katika safari Kilimanjaro kule, wakina mama wengi hawafiki kule.
Kilimanjaro.
Kwa hiyo, hiyo ni kitu ambacho inabidi tukizungumze baadaye kidogo. Kutofika kule kwa kina mama, tayari zile nguvu za uumbaji ama ile nyota yao haiharibiki sana. Kwa kuna wanaume wanatambua kwamba huyu sio mchafu.
Aha.
Wanakung'ang'ania, wanakupa hela ili wewe ile nyota yako waitumie.
Okay.
Kwa sababu
Na mwanamke kushampa hela ushamvuruga.
ushamshikilia.
Yaani tena umemshikilia
Kwa hiyo hawezi kwenda kuchafuka kule nje.
na akubali.
Yes. Sasa anabaki na huyu mwanamume akimwagiwa hela, kumbe ile nishati yake ndio inayotumika, ile nyota yake ndio inayotumika na huyu mwanamume kwenda kutengeneza.
Inatumiwa ambapo yule kule ana benefit zaidi kuliko wewe.
Yeah. Wewe unatakiwa ukae tu, utulizwe tu, kwa sababu ukianza kuitumia nishati yako kule kwa yule mwanamume itapungua, vinavurugika.
Vitu vinavurugika.
Kwa hiyo hutakiwi kuitumia nishati yako kwa ile hela.
Okay.
Wewe hutakiwi kuhangaika, unatakiwa utulie tu uletewe, kwa sababu wewe ndio nyota na nyota yako ndio inayotumika huku nje.
Wanawake
Ukianza tu kuanza kuhangaika, kuihangaikia nyota yako, kutengeneza mambo yako, mnagawana nishati, hataki. Na wakati mwingine hiyo nyota yako inatumika kule unapotumika hiyo nyota yako, hakutakii wewe ujishughulishe na lolote na chochote.
inabidi wewe uwe ni mtu wa kupelekewa tu.
Yaani kupelekewa tu golikipa.
Nyumbani unadaka mipira.
Unadaka tu mipira. Ukijaribu tu kufanya maendeleo mnavurugana.
Tena ugomvi ni mkubwa kweli kweli.
Na hizo kesi mimi nimezipata nyingi sana, yani sana.
Mtu hataki ufanye kazi, hataki chochote, unakosa nini?
Napewa hela. Hey.
Kila kitu nakupa.
Unakosa nini?
Huli, sikupi pesa. Yaani ndo maneno yao.
Kwa sababu wanajua kwamba wewe ukianza tu kutumia ile nishati yako kwao inapungua.
Wambura, tunarudi hapa. Nataka niwape maneno matamu kutoka Azam TV, ambapo kwa sasa hivi wameamua kuwasha moto kweli kweli. Nikisema wamewasha moto kwa maana ya kwamba wameamua kurudisha zile bei zao za zamani. Na safari hii imekuwa ni kubwa zaidi. Yaani ukinunua kisimbuzi pamoja na antena kwa shilingi 39,000 peke yake. Lakini ukija ukinunua kisimbuzi peke yake ni shilingi 29,000 tu. Na kuna mambo mengi sana ambayo wanayo kupitia Azam TV. Cha kwanza, una mwamba wa hali ya hewa, anarudi kwa nguvu zaidi na tayari amesharudi. Lakini kuna ligi zote kubwa, maligi ya Ulaya hayo yote ambayo unayajua wewe unayapata kupitia Azam TV. Tamthilia kali, filamu za kibabe, vyote kwa ukubwa na ubora wa hali ya juu zaidi. Usisahau kulipia kifurushi cha shilingi 28,000. Dunia ya burudani inakuwa mikononi mwako na machoni mwako. Unataka nini jamani? Azam TV tumewashika, sasa ni zamu yako kufurahia, lakini usisahau kwamba hii ni burudani kwa wote. Uwe Mtanzania ndani ya nchi, uwe nje ya nchi. Tunaona Watanzania wengi tu wakija hapa wanarudi na vya nyumbani. Mtakwambia naondoka na antena yangu mimi, naenda zangu sijui wapi wapi, naenda Malawi, lakini nataka niangalie vitu kutoka nyumbani. Kwa hiyo Azam TV imewasha moto, burudani kwa wote.
Sasa nimeshajikuta kwenye matembezi yangu huko, nimebeba nishati tofauti kutoka kwa watu tofauti, na nimekuja kugundua moja kati ya kitu ambacho kinanikwamisha kwenye maisha yangu ni kwa sababu ya hizi nishati ambazo nimezibeba kutoka maeneo tofauti. Kuna namna ambayo naweza kutakaswa ama kufanya niweze kurudi kwenye hali yangu ile ya awali ya kuwa msafi na mambo yakaweza kunyooka.
Kwanza kinara, lazima utambue kwamba hii nishati, tumesema kwanza sisi ni nishati, sisi ni umeme. Umeme unaoumba. Kwa ili uweze kuona umeme wako hauumbi, angalia matokeo ya maisha yako. Na matokeo ya maisha yako yapo kwenye akili yako. Hii nishati unapo niseme idondosha kila sehemu, unaipunguza. Yaani kama umedondosha hapa umepunguza, kidondosha pale. Kwa ukiwa na watu wanne, kila mtu unampunguzia ile nyota yako.
Okay.
Ama hata ukiwa na huyo mmoja, kila wakati unapunguza, unapunguza. Kwa siku unafanya kama dawa, asubuhi, mchana, jioni. Wewe unajipunguzia nguvu ya uhai, nguvu ya afya, nguvu ya akili, nguvu ya nafsi na nguvu ya kuishi kabisa. Kwa sababu hii nishati ndio inayoumba kila kitu. Kwa hiyo ukitaka ujue kwamba mimi nimebeba roho za kunikwamisha, za kufeli, za mauti na visasi na kadhalika, angalia matokeo ya maisha yako. Utakuta maisha yako hayana matunda. Maisha yako hayazalishi. Maisha yako ama akili yako haizalishi, akili yako haiumbi, akili yako haileti vitu vipya, haileti ustawi. Wewe uko pale pale tu.
Ndo naondoaje sasa hiyo? Naondoaje hiyo hali ya kuwa na hayo mambo ambayo umeyataja ili niweze kurudi kuwa yule ambaye nilikuwa nimetakasika, msafi na vitu vyangu vimenyooka? Nawezaje kuondoa hizo nishati chafu kwenye mwili wangu?
Bwana, cha kwanza ni kuacha. Punguza. Kwanza punguza kuokota okota roho zile kutoka kwa watu tofauti.
Watu wataweza. Maana hicho nacho ni kipengele.
Acha kipengele kweli kweli. Acha, punguza roho, kukusanya roho kwa Abdalla, kwa Juma, kama ni mwanamume kwa Asha, kwa Rozi, kwa nani.
Tena wanaume ndio wanatakaga sifa kama nini? Yaani akishafanya hivyo anajiona yeye mwenyewe ndo kidume kweli kweli.
Ndio.
Sio kwa nini?
Na hata sisi wanaume na sisi usimba kwamba mimi.
Yaani anaona sifa, mnaonaga sifa. Yaani mnaona sifa, yani ile sijui hata huwa mnajisikiaje kwa kweli.
Kwa tunaokota roho, tukishaziokota zile roho tunafanyeje sasa? Kuna vitu vinaitwa soul ties, yani nafsi zilizoshikana, kwamba tunatenganishaje na zile roho. Bwana, kuna vitu vingi kwenye mitandao kwa watu wanafundishwa. Mwingine anaambiwa kaoge baharini, ushakusikia ume.
Ukatoe nuksi tena.
Ukatoe nuksi baharini tena.
Ogea chumvi, utoe nuksi.
Ogea chumvi ya mawe, utoe nuksi.
Wengine wanakuambia utumie haja ndogo sijui. Yaani kuna We.
Utoe
Yaani ukifanya mzaa utajikuta ndo unazidi kujichafua, maana huelewi msikilize nani. Kila mtu ajifanya anajua.
Wengine wanakuambia sijui choma mavumba, Ubani, sijui naudi.
Chukua sijui kitunguu maji sijui ukichomeke sijui na yani mpaka unajiuliza kwani hawa hii elimu wanaipata wapi?
Wengine wanaenda hadi kuokoka kabisa. Wanaenda naokoka, wanaamini kwamba katika wokovu roho hizi zitawatoka. Lakini ukweli ni kwamba acha. Number 1, punguza kabisa.
Punguza. Baki na mmoja.
Punguza vituo unavyochukua hizi roho.
Okay.
Na kama ukishamaliza kupunguza vituo, na kama bado kwenye nafsi yako unahisi kuna uzito umeshikiliwa na hizi roho, basi anza kufanya vitu vinaitwa kuna jina inaitwa alchemy.
Ambao ni nini?
Alchemy ni sayansi ya kujitoa kwenye roho za mauti na giza, kujileta kwenye roho ya nuru na baraka. Kuna sayansi ya ule mchezo, jinsi ya kuucheza. Hapa tunatakiwa tuwe na session ya usiku sasa, ya kuzungumza hivi vitu.
Okay. Basi tuliwekee pause ile.
Tuliwekee pause hilo. Kuna jinsi ya kucheza ule mchezo kwa mahesabu, kwamba kabla sijafika Kitonga kule juu naachilia gari. Ushaelewa? Hiyo ni njia ya kwanza, naachilia gari. Alafu baada ya alchemy kuna meditation. Lazima tufanye meditation, tafakari la kiroho. Meditation itasaidia kupandisha nishati ya kundalini. Kuna kitu kinaitwa kundalini. Kundalini ni nishati ya uzalishaji iliyokaa chini ya viungo au via vya uzazi. Via vya uzazi haviko huku juu jamani. Viko kwenye nyonga hapa, kwenye kiuno, pembeni, chini ya mgongo. Hapo hiyo meditation inasaidia kunyanyua hizo nishati kutoka sehemu inayoitwa kwenye baadhi ya maandishi ya imani Sodoma na Gomora. Kwa meditation inanyanyua hiyo nishati, inaisafisha, inakuja juu kwenye kichwa. Hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu, lazima utende matendo mema na baraka, kutoa, kusaidia kabisa kwa dhati, kwamba mimi nanuia fulani bin fulani na roho nimezibeba, naenda kutoa msaada kwa watoto yatima, naenda kusaidia majirani zangu, naenda kusaidia hili na lile. Njia zingine zipo za kiasili za kuoshwa, watu wanaoshwa.
Na nani sasa wataalamu masangoma?
Kuna wataalamu, asante, kuna wataalamu wanakuosha kabisa nyota na hizo ni tamaduni za sayansi za Kiafrika.
Sangoma.
Unaenda unaoshwa kabisa.
Za kawaida.
Lakini pia dua, maombi na sala jamani, yanasaidia sana kusafisha hii nishati ama hizi roho chafu tulizozibeba. Hiyo tu ni kwa wepesi sana kwa muda wa mchana huu, tusitumie lugha ngumu na tusiende mbali.
Na TCRA pia hatutuacha salama.
Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.